Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kutakia mwaka mpya mwema wa 2020 na wenye fanaka zaidi. Endelea kuangalia wavuti wetu news.un.org/sw. Hali kadhalika tembelea chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, habari za kimataifa, mtazamo wa kiutu.
Kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, mimi ni Grace Kaneiya na kutakia heri ya mwaka mpya 2020.
Bila shaka utaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa na kutakia kila la heri katika mwaka mpya wa 2020. Mimi ni Arnold Kayanda.
Hujambo mpendwa msikilizaji wa habari za UNNews. Jina langu ni Brenda Mbaitsa kutoka idhaa ya Kiswahili UNNews, na nakutakia mwaka mpya mwema wenye baraka tele. Endelea kuwa nasi.
Jina langu ni John Kibego kutoka huku Uganda na kutakia heri ya mwaka mpya 2020. Wakati huo huo nikaahidi kuwa nitakuletea habari na makala moto moto mnamo mwaka huu.
Hamjambo, jina langu ni Jason Nyakundi nikiwa hapa Nairobi, Kenya. Nawatakia mwaka mpya 2020 wenye mafanikio. Asante sana kwa kuwa nasi.
Naam, hujambo mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa ambayo inakutangazia kutoka makao makuu jijini New York nchini Marekani. Heri ya sikukuu na heri ya mwaka mpya popote pale unapotufuatilia. Mimi ni Flora Nducha, mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Napenda kukuambia mambo makubwa matatu. Kwanza, tunaukaribisha mwaka 2020 na hapa kwenye Umoja wa Mataifa ni mwaka muhimu sana kwa sababu huu ndio unaanza muongo wa kukamilisha malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, na tunakualika wewe uweze kushiriki nasi katika kutimiza malengo haya kwa vipindi vyetu mbalimbali. Malengo yote 17 tutayapa kipaumbele kwa mwaka huu. Lakini pili, tutajumuisha vijana katika kila tunachokifanya, iwe makala, taarifa zetu, lakini vile vile ukitembelea wavuti wetu na video zetu kwenye YouTube channel yetu Habari za UN pamoja na ukurasa wetu news.un.org/sw utaweza kupata mambo mbalimbali na tutakushirikisha zaidi hapo ulipo, kwani sauti za mashinani ndio tunazozitaka. Nyie ndio mnaotendewa mambo na Umoja wa Mataifa na mtashiriki kutuambia Umoja wa Mataifa unawafaidi nini. Lakini la tatu, nakuambia sasa tuna app mpya ambayo unaweza kuipakua kutoka kwenye simu yako ya mkononi ukapata matangazo yetu moja kwa moja. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw utapata taarifa zaidi kuhusiana na app hiyo kwa wale wenye simu za iPhone, lakini pia kwa wale wanaotufuatilia kupitia Android, wote mnaweza kupakua, na kila tunapoweka habari zetu ukijisajili, basi utaweza kupata taarifa hizo. Lakini nakukaribisha na nasema asante sana kwa kushiriki nasi kwa kila njia kwa mwaka 2019. Mwaka 2020 ni wako wewe na Umoja wa Mataifa. Asante sana.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.